Patrol wanatembea kuangalia maadui zao, wakikutana nao tu ni risasi.
Choo zake.
Kweli traffic light zinakuja kijani, phew, twenda zetu, na wao wanakunja na wanakwenda zao. Anaambia, see Abdul, they don't go out of the Mitchells Plain. Even when you come with the car, Mitchells Plain in the night, you're going to see the another car is follow you back, whatever you passed around here. Yani kumbe wale magangsta usiku nao wanakuwa na patrol za katika maeneo yao, yani kulinda yale maeneo yao na kulinda masoko yao ya madawa yasije yakakabwa, watu wasije wakachukua
Zao wenyewe. Mm. Hela.
Maanake si unajua nyumba ile inauzwa madawa ndani ina hewa. Sasa kuna watu wanakuja humo humo nao
Mm. Ya kufurisha mzigo wewe.
watakachokuta ni mali na wengine wanapoteza uhai.
Yao.
Sasa ndio maana wanatengeneza timu yao nao, ikifika usiku watu wamejikoki nini,
Wana raundi.
ukiingia hii karakata tu watu nao wanakufuata. Mbona hii gari imeacha barabara kubwa imeingia karakata? Nao wanakufuata nyuma. Naambia Abdul, this is the life of South Africa.
South Africa.
So today Abdul, many time I used to told you, but today I saw me myself. Nikamwambia Mr. Lee, they know me from here in the shop, man. Since that time they know me here. Anambia, so why they come to you in the night? Naambia pengine muda mrefu walikuwa wanatusubiria tutoke dukani. Wao walikuwa hawataki kuja kule dukani. Kaniambia, okay Abdul, still light on me, but there is another day you never going to see me on my face.
Mm.
Yaani kwamba kuna siku wewe hutotaka kuniangalia mimi kwenye sura yangu.
Sura yangu. Mm.
Basi ile Babu Sefu ile Alhamisi imepita, Ijumaa tukaja dukani, nikafanya kazi dukani.
Mm.
Jumamosi tukaja pale dukani vile vile tukafanya kazi. Sasa Jumamosi kubitukia Jumapili, sikumficha Mr. Lee hiyo.
Mm.
Ile Jumamosi tunarudi nyumbani, nikamwambia Mr.
Ukamwambia ukweli.
Lee, tomorrow I'm going to see that woman there in Mitchells Plain. Mwanzo alinyamaza kimya, alafu sura akaikunja ile mbaya.
Kuangalia.
Anambia Abdul, I don't know these people you meeting them here. Just like even me, we're meeting here in Cape Town.
Mm.
But me and you, we meet a long time. And I don't know these people, how long you meeting them. And you got something you do with them. If you not be important for them, they never going to follow you until they are in the shop. Yani kama wewe sio muhimu kwao, hawawezi wakakufuata mpaka pale dukani.
Wakakufuata. Kwa maana kuna umuhimu kwa
Wewe, yani kuna umuhimu wewe na wao, ndio maana wamekufuata, wamekuja kukuletea message ile habari.
habari. Mm. Hela umesalia kwa na akili
Ndio shule mpaka chuo na akasoma chuo kikuu cha Cape Town, Western Cape University jamaa.
yule, maana anakuwa anahisi vitu fulani vinatendeka vipo, lakini wewe unamkatalia kumwambia ukweli.
Alafu vipo vinatokea. Alafu amejaliwa Babu Sefu Qurani kamaliza yote ujue.
Juzu 30,
Yeye mwenyewe anawasomesha wanaye Qurani.
juzu 30 kamaliza,
Anawasomesha wanaye yeye mwenyewe. Akanambia okay Abdul, you can go. But I say wallahi summa wallahi Abdul.
nenda. Nakwambia mara mbili hapo, soma wallahi.
Wallahi, unajua Pakistani wale.
Mm.
Anambia Abdul, if you going with the wrong things, wrong things is going to come and follow you. Yani kama nakwenda katika njia ya makosa, basi yale makosa yatakuja kunifuata mimi.
Mm. Yatarudi kwako tena.
Yeah. Kama vile unavyopiga kitenisi katika mkuta, unakirusha kinarudi tena huku kwako.
Mm, kinarudi. Mm.
Kaambia okay. Basi asubuhi ile Jumapili, mi kumbe sijatoka, yeye kumbe kishatoka, yuko nje kule, ana ile mashine unajua mold ya kukatia majani. Brrr, brrr, anakata majani ya bustani yake nje pale, kama hapo kwako Belsefu. Ana mashine yake anakata ile brrr, brrr.
Mm.
Mimi nafungua mlango kwangu nafunga, nasikia ile mashine na nguru, na ikinguruma hiyo ni yeye au mimi, hakuna mtu mwingine.
Na nguruma. Mtu mwingine kuiwasha mashine.
Nasema huyu Mr. Lee kasimama nje. Siku hiyo nikaenda nikafungua Geti lile liko wazi, kutoka nje, salamu aleikum, alaikum salam. Abdul, nikamwambia yeah, naam. Now you going for your girlfriend? Nikamwambia yeah, Mr. Lee, I'm going to see him. Akacheka kwanza. Every day I told you your girlfriend, that woman. But today you say, yeah, you're going for your girlfriend. So today what I was say the truth, your girlfriend.
Mm. Siku zote umwambia yeye, kwa nini umwambia kama leo ni mchumba wako, sio?
Kanyamaza. Kaniuliza, you going for your girlfriend? Sasa mimi ile kuniuliza tu mimi nikaitikia, yeah, I'm going.
Sikia, yeah.
Nikamwambia okay, every day I told your girlfriend, but you say no, no, but today you agree, it's really your girlfriend.
No.
You can go, Abdul. Nikamwambia, but Mr. Lee, you see, I don't have transport fare. You don't have, Abdul, eh? And yesterday also I didn't give you a man, and even Friday also didn't give you a man. Okay, come cutting here the grass. Akaacha ile mashine nikaichukua mimi nikawa nakaa. Yeye akaingia ndani, akaenda akanitolea randi 1400.
Nakata. Mm.
Akanipa. This is your money for the week, all the week. This is your money. Nikachukua ile 1400 nikatia mfukoni. Nikamwambia Abdul, bye bye. Mimi ibidi kwanza nikasimama pale katikati ya barabara.
Mm.
You can go, Abdul. There is many taxis there to go Mitchells Plain this time.
Mm.
It's empty from Cape Town this time.
Mm.
Basi huyo nikaondoka kweli mpaka nafika barabara ya Guestville kweli taxi hizo zinakuja zinaenda Mitchells Plain, lakini nikasema ah, siendi Mitchells Plain mimi, ngoja niende Gugulethu nimfuate Bunju.
Kwanza. Kwa
Maanake huyu ndo pacha wangu huyu. Siwezi nikaenda mimi peke yangu, huyu ni pacha wangu. Huko nakokwenda sina ndugu hata mmoja.
mmoja
Kweli nikaenda mpaka Gugulethu. Kwenda Gugulethu Bunju tayari keshaamka asubuhi kaenda Mining Bag kufanya shughuli zake. Yaani akifika tu ile saa 1:30 jua anakabidhiwa madawa goli ile.
goli.
Kweli nikatoka kule tunakuwa mguu mpaka kwa Bunju. Kwenda nagonga, Bunju anambia Abdul, umekuja ndugu yangu, maana nje kuna kamera Babu Seif kama yako. Mtu akigonga tu ndani unamuona nani anayegonga.
Namwona.
Kweli Bunju huyo akatoka, vipi Abdul? Naambia poa bwana, Warda kule anatuita. Kuna jamaa yule chara na mwenzio amenifuata dukani.
Mm.
Akanambia sasa itakuwaje hapa mimi nimeachiwa goli na ili goli hapa haipaswi mimi nimwachie mtu yoyote mpaka saa 4.
Kwa leo hii.
Yaani mimi nimeanza hii saa 1 mpaka saa 4 kuna mtu anakuja kunipokea, mimi nakwenda kunywa chai.
Mm. Chai.
Sasa hii nafasi ya kwenda kunywa chai, mimi ndo tunaondoka. Kaa hapo kwanza, tulia. Basi mimi nikaenda ndani, nikawa nimekaa sehemu. Nimewekwa screen kila kitu, nikamwambia Bunju, vipi bwana, hebu weka move lolote hapa. Tuangalie mpaka hiyo saa 4 hiyo. Mimi kuna mtu mmoja nampenda sana anaitwa Al Pacino.
Al Pacino.
Ameact sana mamuvu ya madawa.
Mm.
Nikawa nimekaa naangalia ile movie. Kaa mpaka imefika saa 4 Babu Seif pale. Saa 4 kuja huyo mshikaji Bunju akamkabidhi goli. Ambia Bunju twenzetu. Tukatoka mpaka njiani Mining Bag taxi rank. Kapanda pale tukaenda zetu Mitchells Plain. Mpaka tunafika town center chini ya train ya station. Na hiyo town center Babu Seif chini ni station ya treni, juu kote maduka. Na ndo hapo hapo lilipo duka la Mr. Lee juu.
Mm.
Mpaka chini pale kateremka, Bunju akapiga simu kule. Piga simu dakika kadhaa tukishakuja yule chara na yule ndugu yake. Tukaingia ndani ile gari.
Mm.
Wanaendesha double cabin hizi. Hizi sasa hivi zipo hapa wanaita World Truck.
Mm.
Ushaziona World Truck hizi?
Kama nini Ford ya zile.
Ford World Truck, hiyo ni blue metallic hiyo. Huyo kaja mpaka pale. Wewe Mohamed, tena wao rahisi sana kumuita Mohamed kushinda mimi. Sijui kwa vile jina la Prophet. Yaani mimi naweza nikasimama hapa lakini ataitwa Mohamed. Mohamed ndo naangalia yani.
Sana Wahindi ukienda kuomba kazi ukisema unaitwa Juma, Au Shabani, rahisi kwa kupata kazi
Juma. Inakuwa rahisi sana kuita. Sasa wanaita Muhammad, kumwangalia ambia Bunju hawapo washikaji. Ile gari Babu Sefu pino haina hata namba. Tinted yote mambo akafungua tukaingia nyuma. Machizi hao nakwenda zetu. Namuuliza Chara, how's the Warda sick? Anaambia Warda, she is not sick, Abdul. Just yesterday we told you that of course we see your boss is there, man. We can't talk a lot, man. Your boss is there. So how we going to talk a lot? That's why we say Warda is sick. So you must come to see Warda. Kaambia okay. Dakika kadhaa tu tuko kule kwenye ile nyumba ya yule demu. Ingia ndani, natoka. Nitulia kimya, anamwangalia. Anambia Abdul, how do you look me like that? You not happy, you not nothing. You look me like a someone else, man. You don't know me? Naambia, I know you, Warda. Anambia, so how do you look me like that? All you see me is evil man, Abdul? Nikamwambia, no, Warda. Just I make sense to the way I look at you. Naambia, ah, okay, my brothers. Natukumbatia mimi na Bunju, napeana hagi. Naambia, come inside. Siku zote Babu Sefu kija pale vinatolewa viti tunakaa pale nje.
nje, lakini siku hiyo ambayo pita ndani
Lakini sasa hivi kabadilisha system kutokana na ile nini.
ya Pagadi.
Naambia ingia ni ndani. Tukaingia ndani, tukakaa sitting room. Mama yake tukamkuta, tukamsalimia, yule mama akainuka, huyo akaenda zake ndani. Sisi tukawa tumekaa. Naambia Abdul, you remember the last time what I told you? Nikamwambia no, you can remind me. I can remind you, Abdul. Naambia yeah. You remember I told you there is someone we follow him and it's going to be my last mission on you. Nikamwambia yeah, I remember, Warda. Anambia so now we already get first we get the girlfriend where she live, and second we already get him where he living. So today we can go and see. Namuuliza Warda now, anaambia now we going. Baba Sefu tukaingia ndani ya ile gari. Ile ile ambayo haina namba ile.
Na hiyo Warda.
Warda sisi, mimi Chara sisi, Warda kakaa mbele.
Chara.
Pandisha vioo vyote. Zile batani za vioo pia ujue Babu Sefu zimetolewa.
Mm.
Yani kwamba huwezi kuteremsha vioo.
Mm.
Unaona hiyo?
Endelea Mm.
Da! Basi yani ingia kwenye gari kaamua kutembea kwenda akatuonyeshe wapi inapotakiwa tuende. Sasa naambia Babu Sefu tulikwenda naye mpaka kuna sehemu inaitwa Stellenbosch East.
Mm. Mm. Wapi?
Stellenbosch East.
Mm.
Anaambia Abdul, you ever know this place?
Mhm.
Where is it? Nikamwambia me I don't know, Warda. This is the Stellenbosch East. All those they got fucking money, they building house this area.
Mm.
Of course there is a plenty bura around this area. Anaambia kwa sababu yani wote wenye hela wamekuja kujenga huko kwa sababu huku kuna makaburu.
Mm.
Nikamwambia, anaambia yes Abdul, but me I don't fear bura. Nikamwambia okay. Basi hivi tunazunguka ile Stellenbosch East. Mimi hata sijui hilo eneo, lakini kisha niambia hii inaitwa Stellenbosch East. Zunguka zunguka, kenda kuna sehemu ikapakiwa gari.
Mm.
Sasa Babu Sefu kaburu anavyojenga, lazima katika eneo area yote lazima kutakuwa na area ya maduka.
Mm.
Nikaenda ikapakiwa gari pale pap kwenye ile area ya maduka ile. Warda anambia Abdul, you see this road? Nikamwambia yeah, you can go this road, second road is past that second, going third road